Lakini sasa hivi tena goti huyu Victor Boniface limefifisha dili lake la kwenda AC Milan.
Lakini mimi ni binadamu, kuna wakati nitapata majeraha. Kwa hiyo utashindwa kunitibia ili unitumie? Wewe si unataka kunitumia? Nitunze, nikishakuwa vizuri then utakwenda utanitumia.
Hawakuandaliwa vizuri ama wamekuja kuanza kupata haya majeraha wakiwa na timu.
Bukayo Saka ni mchezaji ambaye kumpata, niliwahi kusema kumpata msimu mzima akiwa mzima, yani hajapata majeruhi ni ngumu kwa sababu ya nature ya mchezo ambao anacheza.
Karibu tena mtazamaji wa FGA TV, na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Hii ni Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kepo Benedicto yuko hapa kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo unayahitaji. Tutaenda kumwangazia Victor Boniface ambaye ni mchezaji wa Bayer Leverkusen. Dili lake la kwenda AC Milan limekwisha ama liko hatiani kutokana na majeraha ambayo ameyapata ya goti. Kipi kimesababisha na kwa nini AC Milan hawajamchukua? Kepo yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yote. Tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena na hapa kwenye upande wa kimataifa. Kama umechelewa, nimekujuza tutaenda kumwangazia Victor Boniface ambaye ni mchezaji wa Bayer Leverkusen. Yeye baada ya kupata jeraha la goti, sasa AC Milan Kiepo wamegoma kabisa kumchukua, na wapo ambao wamehoji kwa nini mmeshindwa kumchukua akati tayari mna uwezo wa kwenda kumtibia. Lakini pia nimejiuliza maswali mengi, mbona mwanzoni mwa msimu wachezaji wa vilabu vikubwa wanapata majeraha? Alianza wa Arsenal Kai, amekuja tena Bukayo Saka, taarifa imetoka jana atakuwa nje wiki 4. Lakini sasa hivi tena goti huyu Victor Boniface limefifisha dili lake la kwenda AC Milan. Hii inakaaje kwanza?
Yeah, of course mimi ningekuwa katika nafasi ya Victor Boniface, kwanza nisinge opt kwenda kucheza AC Milan. Yaani wewe unanihitaji mimi nikiwa fit. Lakini mimi ni binadamu, kuna wakati nitapata majeraha. Kwa hiyo utashindwa kunitibia ili unitumie? Wewe si unataka kunitumia? Nitunze, nikishakuwa vizuri then utakwenda utanitumia. Kwa kuna namna ambavyo sijapenda namna ambavyo viongozi wa AC Milan wamekuwa wameopt kumtreat hivi Victor Boniface. Ni mbaya sana hii. Leo hii ni injury ya goti ni ndogo sana. Lakini kuna tushawahi kushuhudia kwenye mpira duniani, kuna wachezaji wanapata very serious injury. Lakini timu ina opt kumsajili mchezaji huyo akiwa katika hali ngumu sana. Kumbuka Eriksen alipata majeraha makubwa sana. Wakati hadi wakajua watu wakasema kwamba huyo mchezaji hatakuwa na nafasi ya kurudi katika mpira. Wakati huo Spurs wakaopt kuachana naye kabisa. Umeona? Manchester akaona hapana, hebu turudi naye. Of course alifanya kazi kubwa sana wakati wa Eriksen akiwa Manchester United. So wakati mwingine AC Milan wamekuwa wamemtreat vibaya sana Victor Boniface. Na hata nilimsikia legend Didier Drogba alizungumza kwamba kwa hali jinsi ilivyo ya Victor hapaswi tena kujiunga na AC Milan kwa sababu kwa namna ambavyo wamemtreat wangeweza kumvumilia na kumtibia ili aone kama anaweza kupata nafasi ya kucheza kwa siku za usoni.
Yes.
Lakini wameopt kumtreat hivyo, lakini haifai, yaani haikubaliki kabisa. Tunaenda mbali bado tunafikiria kwa sababu Victor ni mchezaji kutoka Afrika. Yeah, unajua wakati mwingine tunasema hivi, ni vigumu kusema. Wakati mwingine tunasema watu wa Afrika mnajibagua wenyewe, lakini tuzungumze uhalisia. Sababu Victor ni mchezaji kutoka Afrika. Angekuwa ni mchezaji ambaye kutoka bara la Ulaya, pengine kusingekuwa na usumbufu wa aina hii. Mimi nimeshuhudia madili mengi sana ya wachezaji wa Afrika yakikwama, sababu zikiwa nyepesi sana. Utasikia amefeli vipimo vya afya, utasikia sijui amepimwa amekuta na injury. Tunaona kwa mfano dili la Kamara, yule mwamba kutoka RS Berkane. Yeah, dili lake la Stoke City limekwama kwa sababu ambazo ukizitazama unaona kabisa sababu mbona ni nyepesi sana.
Hazina msingi.
So actually treatment ambayo amepata Victor haifai kwenye mpira, na binafsi sijafurahishwa na namna ambavyo viongozi wa AC Milan wange opt kumsajili Victor Boniface na sio hivi ambavyo wamejaribu kumtreat.
Mi najiuliza ni kweli walikuwa na mpango naye ama ni tuseme hichi kisababu ambacho kimetokea ndo wametumia kama mwanzo?
Mpango unakuwepo, ila kuna namna ambavyo wachezaji wanawekewa umuhimu kwenye timu, si ndio? Ya, mimi ninaamini kama ungemwekea umuhimu Victor, wangeweza kumvumilia kwa sababu bado ni kijana mdogo. Cha kwanza, cha pili ni mchezaji ambaye anatamani mafanikio. Cheza Bayer Leverkusen kwa mafanikio sana, akiwa na mwalimu Xabi Alonso alishindwa ubingwa Wa Bundesliga, lakini pia alicheza fainali ya Europa League, bahati mbaya alipoteza mbele ya Atalanta. Sasa nikitazama age yake namna ambavyo mambo yanakwenda, ni kijana ambaye anatamani kufanikiwa zaidi. So ukiangalia jeraha lake, hata kama angemtibia lisingechukua miezi 6. Kwa hiyo kama ungemchukua hivi sasa, maana kufikia Januari pengine angeanza kutumika na angekuwa ni mchezaji ambaye ana umuhimu ndani ya kikosi cha AC Milan. Kwa mimi naamini hawakumwekea umuhimu sana kwenye kumsajili. Yeah.
Kama hawakumwekea umuhimu, unadhani sasa kipi kifanyike? Kwa sababu ukiangalia ni mwanzoni mwa msimu wachezaji wakubwa unakuta hata wa kawaida wamekuwa wakipata haya majeraha. Pre-season kulikuwa na tuseme hawakuwekwa vizuri, hawakuandaliwa vizuri, ama wamekuja kuanza kupata haya majeraha wakiwa na timu katika hizi mechi za mwanzoni.
Yeah, unajua mechi za mwanzoni zinakuwa na intensity kubwa sana, na kuna wakati nimewahi kuzungumza, ulimtaja Bukayo Saka hapo mwanzoni, lakini pia Martin Odegaard naye pia yupo katika majeruhi.
Yes.
Yeah, wachezaji hawa wakubwa mara nyingi naweza kusema wote tu hata wa kawaida, mwanzoni mwa ligi mara nyingi kuna kuwa na tension kubwa sana, intensity inakuwa kubwa sana, timu zote zina energy ya kutosha. Sasa mchezaji akiwa hayuko vizuri kwenye energy, mara nyingi inaweza ikawa ngumu. Nilimsikia Ruben Amorim wakati anazungumza juu ya uwezekano wa Victor, no, Victor Gyökeres tena. Uwezekano wa Benjamin Sesko kucheza na kuanza katika kikosi. Yeye alisema kwamba physically yuko fit, anaweza kuanza ndani ya kikosi cha Manchester United, lakini atasubiri zaidi.
Yeah.
So zetu huwa wanaamini katika kumwandaa mchezaji physically awe fit. So huwa inatokea, na ukitazama hata kama klabu kama Arsenal, Bukayo Saka ni mchezaji ambaye kumpata, niliwahi kusema kumpata msimu mzima akiwa mzima, yani hajapata majeruhi ni ngumu kwa sababu ya nature ya mchezo ambao anacheza. So actually wachezaji watakuja sana miguuni. Lakini Martin Odegaard pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wanapitia wakati mgumu pia kwenye majeraha. Kwa wale wachezaji ambao wana tabia za kuingia kwenye majeraha ndo wale wale hata msimu umeanza kuingia katika shida. Kuna namna ambavyo wanaweza kuangalia kuboresha maisha ya hawa wachezaji at least majeraha kama haya yanaweza kuwa kwepa.
Sasa huoni kama litakuja kuwa tatizo kwamba Victor Boniface sasa akisalia ndani ya Bayer Leverkusen na akaa na jeraha hilo, lakini kipi ambacho sasa kitaendelea ndani ya klabu yake? Kwa maana ina maana atakaa nje asubirie mpaka apone, na tayari pale kwenye nafasi anayocheza inabidi sasa waangalie mbadala wake.
Huwa inatokea kwenye maisha ya mchezaji. Unajua injury ni sehemu ya maisha ya mchezaji. Na mara nyingi ukiwa na injury sio kwamba una mwisho wa soka. Kuna watu washakaa hata miaka 3 wanauguza majeraha, lakini wamerejea wapo katika ubora mkubwa.
Yes.
Rodri amekaa muda mrefu sana nje, lakini ukimtazama Rodri unaona kabisa yes, of course anakuja kuja. Kwa mimi naamini atakaa nje muda mchache, atarejea, na sio mchezaji wa kubahatisha, mpira anaujua Victor. Kwa hiyo atakwenda nje, atakaa siku kadhaa, lakini ataporejea naamini ataweza kufanya kitu kizuri. Bado Bayer Leverkusen ni timu ambayo anaweza kuichezea vizuri.
Sawa, Kiepo amekuhakikishia wewe mtazamaji wa FGA TV, lakini amehakikisha kwamba Victor Boniface bado ni mchezaji mzuri ambaye hata akipata nafasi ama akifanikiwa kupona goti anaweza akarejea kwenye wakati wake mzuri. Lakini pia AC Milan kuna namna kama hawajamfanyia vizuri, kama mchezaji walikuwa wanamhitaji basi wangeweza kumsajili. Tunafika tamati ya kipindi chetu cha Sport Recap, na hapa ilikuwa ni upande wa kimataifa zaidi. Tumemwangazia Victor Boniface na jeraha ambalo amelipata na dili lake la AC Milan limeweza kutamatika kwa namna hiyo. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedicto alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa wewe uchambuzi kiundani zaidi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV. Endelea kutoa komenti yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii.
Iliyopita ilifunika kinoma noma. Hii sasa kila mtu yuko tayari.
Huwa inafana sana. Yes.
Huwa tunafurahi kwa pamoja tukiwa na dada zetu na kaka zetu.
Ninaisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Nilijuta sana kuikosa iliyopita, lakini hii
Da! Nashindwa kuelezea kwa kweli.
Kila mtu kapania eh?
Usiumize kichwa, kila unachokiwaza kitakuwepo.
Tumengoja siku ifike, tutakuwa na burudani nyingi sana. Kama mnavyojua, tutakuwa na burudani za kucheza, zipo burudani za kuigiza, zipo burudani za watoto kuimba, lakini pia zipo burudani za maigizo. Kwa hiyo tumengoja siku ifike vizuri, watoto waje kuonyesha vipaji vyao.
Wenyewe sasa wamepania hao mpaka basi.
Kwenye mahafali yangu, kwenye graduation yangu, nimewambia baba na mama wafika mapema sana siku hiyo.
Tulia, hiyo siku nitakuwa na furaha, nitakuwa na vibe kinoma noma.
Siku dada yangu alipomaliza shule nilimwonea wivu sana, ila huu ni muda wangu wa kujitamba, nitawakera.
Sasa umebaki wewe tu kujiandaa na mahafali ya darasa la saba shule ya msingi na awali Fountain Gate Dodoma. Ah, unakosaje pati la kitajiri ndani ya Fountain Gate Arena Dodoma?